Kiongozi wa Chechnya, miongoni mwa maeneo ya nchini Urusi yenye Waislamu wengi, amemwambia Rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba wanapaswa kuliondoa kundi la HTS, kwa maana kundi la Syria la Hayat Tahrir al-Sham lililompindua Bashar al-Assad, kutoka katika orodha ya makundi ya kigaidi ambayo Moscow imeyaorodhesha. Kadyrov wa Chechnya amemtaka Rais Putin kuhakikisha kwamba wanafanya mazungumzo ya kina na kushirikiana na kundi hilo lililompindua Bashar al-Assad. Ramzan Kadyrov, mkuu wa Jamhuri ya Caucasus kaskazini ya Urusi ya Chechnya, amehimiza Moscow siku ya Jumatatu kuwaondoa waasi wa Syria Hayat Tahrir al-Sham HTS kutoka kwenye orodha yake ya makundi ya kigaidi, na amesema kwamba yanapaswa kuondolewa pia katika yale makundi yenye msimamo mkali kulingana na hali yao sasa hivi, kulingana na taarifa iliyotolewa kwenye Telegram. Katika chapisho hilo, Kadyrov alitoa wito kwa Urusi kuondoa HTS kwenye orodha yake ya mashirika ya kigaidi, kuanzisha vikundi vya mawasiliano na HTS na kutatua masuala ya kibinadamu na matibabu nchini Syria. Ili kuanza michakato chanya, ni muhimu kuwaondoa HTS na wawakilishi wao kutoka kwenye orodha ya Urusi ya mashirika ya kigaidi, Kadyrov aliandika. Mnamo Desemba 8, baada ya miongo mitano ya utawala wa familia ya Bashar al-Assad, HTS ilipindua utawala wa Bashar al-Assad huku Assad akikimbilia Moscow. Hata hivyo, Bwana Kadyrov amesema kwamba Urusi wakati huu inapaswa kuzungumza na kundi hilo na kuhakikisha wanaweka mikakati na kundi hilo ambapo watalihakikishia kuliondoa katika makundi ya kigaidi. Hata hivyo, Urusi imemuunga Bashar al-Assad mkono tangu kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria na imekuwa na ushirika wa kijeshi wa moja kwa moja ndani yake tangu mwaka 2015. Kadyrov alipendekeza kwamba Urusi ipange mara moja kazi ya kikundi cha mawasiliano cha nchi hizo mbili ambacho kitaweza kujenga uhusiano wa kwanza na kuanza kutatua matatizo, na alipendekeza kwamba Wasiria ambao wameishi na kufanya kazi katika Jamhuri ya Chechnya kwa muda mrefu wangeweza kuhusika katika kazi ya kikundi cha mawasiliano. HTS pia imeorodheshwa kama shirika la kigaidi na Umoja wa Mataifa UN, lakini pia Marekani, Umoja wa Ulaya pamoja na Uingereza na wengine. Afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema kuwa chombo hicho kitafikiria kuondoa jina la kigaidi ikiwa HTS itaunda serikali ya mpito yenye umoja. Urusi imewahamisha takribani wanajeshi 400 kutoka eneo la Damascus katika siku za hivi karibuni kwa kushirikiana na waasi wanaoongozwa na kundi hilo la HTS walioteka mji mkuu wa Damascus na kumwangusha Bashar al-Assad. Hata hivyo, mwanachama wa kundi la wanamgambo wa HTS aliambia Financial Times katika mahojiano, uwepo wowote wa Urusi nchini Syria utafuata malengo ya utulivu na usalama wa watu. Kadyrov alisema Putin siku zote amekuwa akifuata lengo moja tu, kusaidia watu wa Syria walio na subira na kuwalinda dhidi ya uchokozi wowote. Syria ni nyumbani kwa idadi kubwa ya watu wa Chechnya ambao walihamia huko wakati wa mzozo wa Chechen na Urusi. Baada ya kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria mwaka 2011, wapiganaji wa Chechnya wapatao 4,000 walisafiri hadi Syria kupigana na Assad, ingawa sio wote walikuwa raia wa Urusi, chanzo kilieleza. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa, na wewe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia kupitia The World News, utafahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.